Shaka umzima wa afya mtazamaji, na karibu sana katika muda huu mzuri ambao tunakutana hapa. Zaidi ni katika kipindi cha Afya Kwanza. Tunaangazia katika masuala mbalimbali ya kiafya. Mimi ni Hilal Omar, na kama ilivyokuwa kawaida katika Afya Kwanza, basi lazima tuwe na madaktari lakini pia na watu mbalimbali katika namna ya kuzungumza kile ambacho tuko nacho. Na kwa siku ya leo nipo na Dr. Said Said, ni daktari huyu, lakini pia nipo na Sheikh Hamisi Shaban, yeye ni kutoka Istiqama Mother Care. Tutazungumzia zaidi katika upande wa matayarisho ya Ramadhan, lakini pia tutapata faida hapa katika namna ya ulaji. Wageni wangu bwana, karibuni sana katika Afya Kwanza kwa siku ya leo.
Inshallah.
Asante sana.
Kuna mengi kabisa, bila shaka mtazamaji atapata faida kubwa ya haya ambayo tutayazungumza. Na tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunajua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna mfumo mzuri ambao tumewekewa, tunatakiwa tuishi nao. Hii ni kwa upande wa dini, lakini pia kwa wataalamu wa afya wanatushauri sana hivi. Sasa hili ndio tutakwenda kulizungumzia zaidi kwa siku ya leo. Sheikh Hamis, tuanzie kwako.
Naam. Naam.
Tupo ndani ya Ramadhan, tuanze kuizungumzia funga ni kitu gani hasa?
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Ahsante. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Kwanza si jambo dogo kusema kweli, ni jambo kubwa sana kupata neema kuwa tumediriki kuiona Ramadhani. Wenzetu walitamani kupata fursa hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahitaji. Kwa hiyo wao si bora yani sisi si bora kuwashinda wao, pengine Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi, lakini tumepata bahati ya kuwa tumeiona Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie na atujalie umri mrefu wa kuikamilisha inshallah Ramadhani hii na Ramadhani zijazo, tutumikie neema ya umri. Funga ni mambo matatu kwa mawili, na hii ndio definition nyepesi haraka kabisa. Funga ni nia na makusudio na kudhamiria. Hii itakuwa ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ni kujizuia na mambo mawili, kujizuia na matamanio mawili, kujizuia na matamanio ya chakula na matamanio ya utupu. Kwa hiyo funga imekusanya vitu vitatu. Imsaka an shahwatai albatn walfarj, ni mtu kujizuia na hamu ya kula na hamu ya kukutana na mkewe kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia pale alfajiri ya ukweli inapochomoza mpaka pale jua linapozama. Hii ndio definition na hii ndio maana ya halisi na ya haraka haraka ya funga. Funga maana yake ni kujizuia na matamanio mawili tu. Tamanio la kwanza ni tamanio la mdomo. Tamanio la pili ni tamanio la mtu kukutana na mkewe. Yote haya mawili tunayafanya kwa lengo la madhumuni ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wake ni pale alfajiri ya ukweli inapochomoza mpaka jua linapozama. Hii ndio maana ya funga na hii ndio maana ya kujikurubisha katika mwezi huu. Na yote haya tunayafanya si kwa kujiadhibu roho wala kujiadhibu nafsi, ni kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana dhumuni kubwa la funga ambayo imekusanya mambo haya matatu: kujizuia kula, kujizuia matamanio hayo ya kukutana na mke kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah. Dhumuni kubwa pengine itaingia katika grupu la watu wacha Mungu kama Qur'an ilivyotuthibitishia, la'allakum tattaqun. Pengine neno la'allakum maana yake taraji, pengine itaingia katika grupu hilo la wacha Mungu, kwa sababu hao wacha Mungu ndio ambao kwamba wamefanikiwa duniani na akhera. Na hizi aya ziko nyingi sana ambazo zimethibitisha maana hiyo kuwa inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio walio fuzu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie funga zetu ya Rabbal Alamin na ajalie tuingie katika grupu la hao watu wanaotarajiwa inshallah kuwa wacha Mungu inshallah.
Asante sana Sheikh Hamis, umetupa maana halisi katika upande huu wa funga. Dr. Saidi, imezungumziwa hapa moja kati ya jambo ambalo limezungumziwa katika funga ni kujizuia kula kuanzia wakati ule wa alfajiri mpaka wakati wa kuzama kwa jua. Je, katika huu wakati manake hatutakiwi kula kitu chochote. Tuzungumzie katika upande wa kiafya, manake ni tiba katika afya ama ni kitu gani hasa? Karibu sana.
Asante sana na asante kwa kunialika katika kipindi cha leo. Kwa kweli funga ina faida nyingi sana kimwili na ina faida nyingi kiasi ambacho hata ukiangalia katika historia Makarne na makarne watu wengi katika wanaita katika jumuiya za zamani ambazo zimedevelop walikuwa na attitude ya kufunga kwa ajili ya kiafya. Moja ya faida kubwa ya funga ni kuwa ule mwili unaupa muda wa kupumzika, na mwili ukiwa unafanya digestion kila mara unakuwa unachoka, na just ile kufunga unapata mwili wa muda wa kupumzika, na baada ya kupumzika kuna faida nyingi zinapatikana. Faida ya kwanza, mwili unakuwa unaweza kucontrol sugar, wanasema sukari ndani ya mwili inaweza kucontrol. Kwa hivyo kama mtu ni mnene au mtu pengine anaanza kupata dalili ya maradhi ya kisukari, au hata kama mtu inawezekana ni mgonjwa wa kisukari, ile funga inamsaidia kuweza kuregulate ile sugar. Kitu chingine faida ya funga, kuna kitu wanaita kitaalamu wanaita apoptosis, au kwa lugha nyepesi ni njia ya kusafisha seli ambazo zimekufa zinasafishwa mwilini, ambayo hiyo hata katika maradhi kama kensa au kinga ya kensa inasaidia. Kwa hivyo kama mtu ana tabia ya kufunga mara kwa mara, basi ni kinga nzuri kwa maradhi kama ya kensa kwa sababu ya hii sifa ya apoptosis. Vile vile kuna maradhi mengine ambayo mtu anakuwa anapata maumivu mara kwa mara, kwa mfano katika viungo kama rheumatoid arthritis, au akiumia kidogo tu, yani maumivu yanadumu muda mrefu, anakuwa haponi kwa haraka. Kwa lugha nyingine wanaita kunakuwa na inflammation inatokezea mara kwa mara. Sasa funga nayo inaweza inaboresha ile hali ya inflammation, kwa hivyo maradhi kama haya yanakuwa yana nini. Na faida nyingine nyingi, kwa mfano akili na improve. Mtu akiwa amefunga anakuwa sharp, anaweza kufocus vizuri. Na watu wengi ambao hata wanasayansi ambao wana discover vitu, unakuta pengine hajala siku nzima, ikisha ndo ile idea nzuri inamjia wakati hajashiba. Mara nyingi ukishiba akili inakuwa nzito, huwezi kufikiri vizuri, na faida zipo nyingi kama hizo.
Asante sana. Kuna jambo hapa Sheikh Hamisi amelizungumza, Dr. Saidi. Nafikiri katika Uislamu pia ni moja kati ya jambo ambalo limegusiwa sana. Ili swala la wakati wa kula, manake usile mpaka ukavimbiwa. Hebu tuzungumzie kwa upande wa dini kuhusiana na hili ili tulinasibishe na katika upande wa afya.
Wallahi kusema kweli, subhanallah, Uislamu ndo afya. Uislamu ndo afya na afya yote imetoka kwenye Uislamu. Kwa sababu Quran al-Karim imetuthibitishia maana hii pale Allah aliposema fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Sababu huu Uislamu ndio maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumbia watu. Kwa hiyo hizi siha, afya na taratibu zake zote tunazipata kwenye Uislamu. Hata mambo ya kula. Subhanallah, hata mambo ya kula ya Uislamu umesema ma mala ibnu adam wi'aan sharran qattu min batnihi, binadamu hajajazapo kiungo katika mwili ambao kwamba kitamletea madhara makubwa kushinda tumbo lake. Hii ni habari ya wahi kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kwa Uislamu unazuia watu wasile au unazungumza uhalisia wa hili swala kuwa binadamu mama la ibnu adam, binadamu hajajazapo kiungo katika mwili wake ashaddu dhararan, kiungo ambacho kwamba kitamletea madhara makubwa min batnihi, kushinda ile tumbo. Kwa mtu akilishindwa tumbo lake, maana kashindwa jambo kubwa sana. Akishindwa kulikontrol tumbo lake, maana kashindwa kontrol kitu kikubwa sana. Kila wakati tena mtu awe umwafu umwafu tu kama wanavyosema katika lugha ya Kiswahili. Kidogo huu ni mtihani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baada ya habari hii kuwa binadamu hajajazapo kiungo katika mwili wake ambacho kwamba kina madhara kushinda tumbo, akasema fa in kana la budda, ikiwa hakuna budi isipokuwa tule, fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun limaihi wa thuluthun lilhawa, basi apange lile tumbo lake aligawe mafungu matatu. Daktari ndo anajua zaidi mambo ya tumbo, lakini lile tumbo ligaweke mafungu mangapi?
Matatu.
Mafungu matatu. Fungu moja atie chakula, fungu jingine aweke maji, fungu jingine aliache wazi. Sasa tena itakapokuwa yote matatu kayajaza ubwabwa, kayajaza futari, kayajaza majuisi, tena mtu tena itakuwa mtihani na hii itakuwa haramu kusema kweli. Kwa hiyo afanye fungu moja, thuluthi moja ya tumbo lake au sehemu moja ya tumbo lake aligea mafungu matatu manake. Fungu moja aweke chakula, fungu jingine kuwa kuna maji na jinginelo liwe lipo wazi. Na vile vile tumesomeshwa katika habari kuwa nahnu qaumun la naakulu hatta najuu, Mtume anasema si hasa Waislamu hatuli tu mpaka tuwe na njaa.
Tayeb.
Wa idha akalna la nashba, tukila hatuvimbiwi. Sasa haya ni mafundisho katika Uislamu, ambapo mafundisho haya bila shaka udaktari sidhani kama utakuja kutupinga, na naye hapa daktari atasema.
Dr. Said, hebu tuende katika kiafya sasa, yale ambayo yamezungumzwa katika hadithi na Qur'ani kuhusiana na ulaji, namna ya kuligawa tumbo mara tatu katika ulaji. Tuende na faida zake katika upande wa afya.
Haya, ametaja point muhimu sana na alhamdulillah, Mwenyezi anasema sadaka Allah wa sadaka Rasul. Mwenyezi Mungu, yani kama ingekuwa sisi Waislamu tunafuata exactly kama Qur'an na Sunna inavyosema, nafikiria hata mngekuwa hamunihitaji kwa sababu unajua kitu kimoja, mtu akiwa anakula, hasa pale akiwa na njaa, kama anakula anakula anakula, mara nyingi akishiba anachelewa kupata signal katika brain. Ndio maana ni bora zaidi mtu akawa anakula kidogo kidogo, asiwe na harakisha kula.
Okay.
Kwa sababu kila haraka unahisi hujashiba, kumbe ushashiba. Ndio inakuja tena kwa tumbo linakuwa linajazwa. Sisi binadamu ndio tunajaza tumbo, lakini hali ya kuwa tulikuwa hatuhitaji vyakula vingi kama tunavyohitaji. Hilo moja. Pili, ndio maana na kama mtu umekula chakula ambacho kimezidi, kinakuwa kinahifadhiwa ndani ya mwili kama mafuta. Sasa ikifika time ya kula, na mara nyingi wetu tunakula kwa mazoea, hatuli kwa sababu tuna njaa. Imefika saa 7 natakiwa kula. Hatuli kwa sababu nina njaa, natakiwa kula. Sasa ukifanya vile inamaanisha unazidi kukusanya mafuta ndani ya mwili. Ndio maana siku hizi ukiangalia kuna pandemic wanasema ya watu wanene. Watu wanene wanaongezeka kila siku, maradhi ya kisukari yanaongezeka, maradhi ya pressure na kadhalika. Sasa tukija katika hiyo point, kula kwanza, kula mafungu matatu. Usile ukashiba, kwa sababu unakuwa umeshiba lakini hujui kama umeshiba.
Na hii inatokana na vipi?
Kwa yani mwili ushapata chakula cha kutosha, lakini wewe unahisi hujashiba. Kwa sababu labda nikupe mfano, labda utapata kunielewa zaidi. Ishawahi kutokezea kuna siku ulikuwa unakula, hujamaliza kula, lakini ghafla kuna kitu kimetokea, ikabidi uinuke. Baadaye ukataka kurudi, naona kama sijisikii tena kula. Kwa sababu umeupa mwili kuanza kupima, je, chakula kimenitosheleza au hakijanitosheleza. Sasa wengi tunazidisha kile kiwango. Ushanifahamu?
Tayeb.
So hilo moja. Pili, amezungumzia fungu moja ni chakula, fungu moja ni maji. Hydration nayo ni muhimu sana. Ukiweza ukanywa maji kwanza kabla ya kula vile vile ni vizuri kisayansi. Kwa sababu lile tumbo unaanza unaipa signal, unaanza kuiashiria mwili kuwa tumbo linaanza kujaa, kwa hivyo nile kwa kiasi. Na kitu kingine
Tuzungumza kuhusiana na hewa.
Okay, of course na hewa ni ndo unaipa ile nafasi tumbo lisijae sana, kwa sababu tumbo nalo likijaa sana mwili wenyewe unakuwa unachoka na nani digestion ikiwa inatokea sana mwilini, ndio maana unakuta mtu anaanza kusinzia dakika chache baada ya kula, hawezi kufanya kazi, inakuwa tena kazi ya mwili tena yani mpaka akili inachoka, inabidi ulale tu tena, hakuna mwili unakuwa hauwezi kufanya kazi vizuri.
Okay. Okay. Asante sana mtazamaji wa Afya Kwanza, na leo hii tunazungumzia kuhusiana na matayarisho ya Ramadhan. Hii zaidi ni katika namna ya ulaji kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nipo na Sheikh Hamisi Shabani kutoka Istiqama Mother Care, lakini pia nipo na Dr. Said Said, na tunazungumzia hapa kuhusiana na hili ambalo lina faida kubwa, kwa sababu walio wengi inapofika mwezi huu wa Ramadhan kuna muda pale daktari pamoja na Sheikh wanasema kwamba sijala kuanzia 11 mpaka 12, hapa kuna muda nimepoteza vitu vingi hapa. Kwa hiyo nataka ikifika muda wa kula nile kabisa, nijue kwamba hapa nimekula ili niweze kuimudu katika funga na inayofuata. Wengi wamekuwa na dhana hiyo. Tuzungumzie katika upande wa dini, Sheikh Hamis, faida za funga katika dini, karibu.
Faida za funga nadhani moja tulisema ambayo ndio faida kubwa yao ambayo ndio tunayokusudia hasa Ni ile faida ya huko tunakokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuondoke na lile joho la ucha Mungu. Hii ndio faida kubwa yao. Ama faida nyingine ndio hiyo somo tasihu. Hebu fungeni muone kama mtakosa afya. Ndio tunavyoambiwa hivyo, fungeni mutapata siha. Sasa alozungumza daktari haimaanishi kuwa wanazuiliwa watu wasile. Hawa madaktari na mashehe sasa washakuwa kitu kimoja, hawataki watu wale wakae na njaa. Na ndio maana kwetu sisi kujizuia kula, kujizuia kunywa, kujizuia na matamanio ni ibada.
Tayeb.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yada'u ta'amahu wa shahwatahu wa sharabahu min ajli, anayefunga siku zote anaacha kula ya chakula chake, anaacha kinywaji chake, anaacha kukutana na mkewe, yote anafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa faida za kidunia ni hizo, kupata siha, kupata afya njema. Lakini faida nyingine vile vile ambapo kwamba inakushanya mambo ya kidini hasa, ukifunga dalili tosha kwa wewe una imani. Kile kitendo cha kuwa umefunga dalili tosha kuwa wewe una imani. Kwa sababu ndio Qur'an alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, wala wafunge nani jamani?
Waumini.
Waumini. Kwa ukifunga umeingia kwenye grupu la nani? La muumini. Lakini faida nyingine kubwa ambayo tunaipata katika hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu atakabalia ya Rabbi. Ukifunga ushapata msamaha Mwenyezi Mungu. Ukifunga ushaupata msamaha. Sababu imethibitishwa jambo hili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan maadamu ana imani na maadamu ana matarajio ya kulipwa na Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yaliyopita madhambi yake yatasamehewa. Hichi kitendo chetu tusie cha kufunga, tuna matarajio makubwa ya kupata msamaha wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote tunahitaji msamaha. Nani asiyetaka msamaha jamani? Sie na watazamaji wote kwa ujumla, shida yetu na haja yetu kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutusamehe tuliyofanya katika mwaka uliopita. Huu mwaka mpya tunauanza, na ndio maana watu wengi hata katika madhhabi ya Imam Shafi'i yustahabu ikhraju zakat almal fi Ramadan. Watu mwezi huu unakuta wanakwenda kutoa zaka hivyo. Kwa nini wanasema mwaka huu tunaufunga kwa funga ya Ramadhan? Tukimaliza funga ya Ramadhan tunahesabika sisi tumezaliwa upya. Kwa faida za funga miongoni mwazo ni hizo ambazo kwamba tumezitaja. Lakini faida nyingine ambayo vile vile itakuwa ni faida ya kibinadamu, yule ambaye kwamba mashallah store yake imejaa vyakula, mashallah friji lake sihaba, leo anaacha asubuhi hali, mchana hali, kuna yeye anaangalia wale maskini wenzangu ambao hawana itakuwaje? Sasa pale anapata kufanya ku practice kwa anafanya zoezi uso kwa macho. Asubuhi hajala, mchana hajala, jioni hajala, anasubiri mpaka jua lizame. Ajiulize swali, wewe unacho na huli, je yule ambaye hana? Kwa pale nafsi inamsuta, nafsi inamwambia kuwa muangalie na huyu naye kwa jicho la huruma. Kwa hiyo funga inakuwa ni kama short course ya kumfundisha mtu ucha Mungu, binadamu, ungwana na kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumcontrol hasa katika kula.
Kula. Asante sana katika hilo, lakini hebu tuangazie, kuna makundi ambayo Qur'an imetaja kabisa haya hayaruhusiwi kuingia katika funga. Nafikiri tupitishe hapa ili turudi kwa daktari tuje tuzungumzie, kwa sababu kuna kundi moja hapa ambalo watu wengi tunakwenda tunakimbilia hapa kidogo, tunasema kwamba mimi na sababu nuzul katika hili. Karibu sana Sheikh Hamis.
Wallahi kundi ambalo kwamba kwa sababu hii ruhusa au alofaradhisha funga nani jamani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye haki ya kumuondoshea mtu hilo alilomfaradhishia. Allah ndo mwenye haki ya kumwambia usifanye. Sasa mtu ushaambiwa usifanye alafu anafanya. Maana yake nini? Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kafaradhisha watu wafunge, kisha akasema fulani na fulani musifunge. Huyu fulani aliambiwa asifunge akafanya ukaidi. Anahesabika kamtii Allah au kamwasi?
Kamwasi.
Wa mwanzo aliyepewa udhuru wa mwanzo kwa kutajwa haswa kwenye Qur'ani, wa mwanzo mgonjwa.
Tayeb.
Faman kana minkum maridan, yoyote miongoni mwenu atakayekuwa mgonjwa, ndo first, ndo wa mwanzo kutajwa. Wa mwanzo kutajwa nani bali?
Ni mgonjwa.
Mgonjwa hajataja aliokuwa katika siku zake, hajatajwa aliokuwa katika damu ya ujusi, hajatajwa mjamzito, wa mwanzo mgonjwa. Sasa mtu mgonjwa alafu mkaidi anataka kufunga. Daktari yupo anajua zaidi swala hili kuliko mie.
Tayeb.
Lakini la mwanzo au mtu wa mwanzo au watu wa mwanzo waliopewa udhuru kuwa wanatakiwa wale mchana huo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, maridhan, ni yule ambaye mgonjwa. Na uwajibu wa kula mchana wa Ramadhani kwa huyu mgonjwa, na akifanya ukaidi khiari yake, si hatuna la kumfanya. Akifanya ukaidi, kama tunarejea tena, khiari yake.
Wajibu wa huyu mgonjwa kula mchana wa Ramadhani utazidi kuwa mkubwa zaidi, hususan kwa yule mgonjwa ambaye kwamba kama atafunga tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sija kadhania kuwa kafa nafunga, kafa na maasi makubwa. Huyu mgonjwa wa kwanza. Mgonjwa wa pili ni yule mgonjwa ambaye kwamba kama atafunga atachelewa kupoa. Kama atafunga ugonjwa wake utazidi mara mbili, huyu hafai. Na mgonjwa wa tatu ni yule mgonjwa ambaye kwamba akifunga ugonjwa hauzidi na akifunga wala hatokufa. Huyu mgonjwa huyu vile vile haidhurishi akala mchana wa Ramadhani, lakini kama ana uwezo wa kufunga inshallah daktari anajua zaidi. Lakini mimi labda nirejeshe speaker na microphone kwa daktari.
Daktari.
Daktari ndio mwenye kutupa fatwa, huyu afunge, huyu asifunge. Kwa hiyo mgonjwa asijitolee fatwa mwenyewe, apate fatwa, apate maelekezo kupitia kwa daktari wake. Kwa hali yako bora ule, kwa hali yako inajuzu kufunga.
Kufunga. Asante sana Dr. Said.
Naam.
Tunarudi kwako bwana. Tumezungumzia katika suala hili la ugonjwa. Manake hapa sasa pana uwanja mpana ili kufahamu, kwa sababu saizi walio wengi utasikia nakimbilia hii vidonda vya tumbo.
Subhanallah.
Vidonda vya tumbo na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo naona kwamba ni udhuru mkubwa. Tuzungumzie swala la ugonjwa kiafya katika funga. Karibu sana.
Haya, swala la ugonjwa mara nyingi tunasema ni case by case basis. Huwezi ukasema wagonjwa hawa wote wanatakiwa kufunga au hawa wote hawatakiwi kufunga.
Tayeb.
Lazima unamwangalia mgonjwa mmoja mmoja na kesi yake. Na japokuwa ruhusa ya kutofunga ipo kwa wagonjwa, na vile vile kufunga nayo ni siha.
Tayeb.
Kwa hivyo unaweza kuona inapingana, lakini kiuhalisia haipingani. Sasa ukiangalia faida za funga, maradhi mengi ambayo yanawatesa watu tunaita ni lifestyle disease. Ni maradhi yanayotokana na chakula. Na dawa ya maradhi yanayotokana na chakula mara nyingi dawa yake ni namna unavyokula, ni ile lifestyle yako unavyoiboresha, hivyo vyakula, vinywaji na mazoezi. Sasa kama maradhi yamesababishwa na vyakula, dawa yake ni namna unavyokula, na kufunga ni moja ya siha. Hata tukiondoa, tukiweka swala la kufunga pembeni, hata namna unavyokula siku za kawaida, kama utakula masaa machache lakini masaa mengi huli, basi ni faida kimwili zaidi kuliko kila mara unakula. Ndo lifestyle diseases unavyozimanage. Okay?
Sawa.
So maradhi kama kisukari, pressure, ukisikia watu wana cholesterol, hayo hata ukiingia hata katika cancer vile vile, hizo ni lifestyle diseases ambazo funga zinaleta tija kubwa kwa wagonjwa kama hao. Lakini wengine wako serious sana kiasi ambacho wanatakiwa washughulikiwe mara kwa mara. Huwezi ukamwambia afunge, lakini wengine wanaweza kujaribu kufunga masaa machache, na angalia hali, akizidiwa anafungua. Ikisha wengine wana improve kidogo kidogo mpaka inafika wakati akifunga ndo afya yake inakuwa inaenda vizuri.
Kwa hiyo hii ni wazi kwamba kuna wakati kuna ugonjwa unahitaji muda, maanake nafasi. Kwa mfano kama unaweza ukajipa masaa 4 ukasema kwamba haya nafunga, siku ya pili ukasema najipa angalau saa 7 mpaka kuendelea. Hii pia inakubalika katika upande wa afya.
Yes, kama watoto vile wakianza kufunga, same case. Unaambia anza, tuanze masaa 3 kwanza tukuone utaweza kustahimili masaa 4 kidogo kidogo. Na kwa watu ambao wana chronic diseases kama hizo, then unaweza kujaribu kidogo kidogo, then unamfanyia observation kidogo kidogo, then akiweza, wengine kila wakiweza ndio wanaona afya inazidi kuboreka. Kwa sababu kweli funga inaleta siha. Lakini kuna maradhi mengine ni infectious diseases, mtu amepata infection, hiyo ni kesi tofauti kidogo, sio lifestyle disease. Yule inabidi atibiwe yule. Mtu katafunwa na nyoka unamwambia afunge, it makes sense, inabidi apate matibabu. Au mtu amepata malaria, amepata infection kidogo, kesi yake au amepata ajali, kesi yake inakuwa ni tofauti.
au accident,
Kwa hiyo hii ni wazi kwamba kuna maradhi mtu akifunga ndio bora zaidi afya yake na kwenda kuimarika.
Sasa.
Asante sana katika hilo mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Afya Kwanza. Na hapa nipo na Sheikh Hamisi Shaban pamoja na Dr. Said Saidi. Tutakwenda katika upande wa mapumziko, tutarejea tena katika Afya Kwanza. Endelea kuwa na sisi, mimi ni Hilal Omar.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Leo tutaonyesha baadhi ya vifaa vilivyomo katika clinic ya Zop Academy. Kama nilivyosema, hii clinic ni kliniki ya aina yake na clinic ambayo itakuwa inatibu mambo ya masikio tu, na uzuri wenyewe mgonjwa akiwa anafanyiwa ile kipimo ataweza kuona yeye mwenyewe. Ikiwa amekuja na relative wake wakati wa kutolewa, kwa mfano kama amejaa nta masikio yake, pia yule relative atakuwa anafahamishwa na atakuwa anaona, kwa sababu wanasema wazungu, seeing is believing, yani ukiona ndio unapoamini. Kwa hivyo tunataka wananchi au wale wagonjwa na jamaa zao wakiondoka hapa wawe wamelifahamu uzuri sikio na vipi linaweza kuzuiliwa lisipate matatizo. Kwa hivyo hapa tunaye staff wetu, lakini kwa bahati mbaya na yeye pia akasema sikio lake lina shida. Kwa hivyo tutaanza na yeye kwanza kuangalia. Kwa hivyo unaona waya huu, cable imekuja, hata sijautoa bado kwenye plastiki yake, bado ni brand new. Vifaa vyote hivi ni vipya. Na hapa mkononi ndo nina kamera, na hapa kuna endoscope ambayo kwa ajili ya sikio tu. Unaona ukubwa wake ndogo, haifiki sentimita 3 kwa sababu sikio sehemu ya nje ni around sentimita 3. Kwa hivyo inampa urahisi daktari kuitumia wakati wa kufanyia kipimo cha mgonjwa. Kwa hiyo unaona hakuna habari ya kununua kitu chingine. Mwangaza unatoka kwenye hii system ambayo ndio bwana letu, hii inaitwa ENT table ya kuangalizia mambo yote ya mgonjwa. Kwa hivyo kila kitu kimetengenezwa ndani ya hili mashine. Kwa hivyo light unaunganisha tu waya wako, tunaunganisha kwenye kamera endoscope yetu, alafu tunaunganisha kwenye kamera yetu. Mambo yote yameshakuwa mazuri. Baada ya hapo kuna hii monitor, unaona inavyozunguka hii. Tunaweza kuizungusha zungusha hii monitor kiasi ambacho kama relative kakaa sehemu nyingine au hata mgonjwa kajihisi kakaa sehemu au nzuri, na mgeuzia ili aone. Kwa hivyo hapo unaona sample ya mkono wangu unaonekana, ageuka. Hapa sijaingia bado sikioni, mkono wangu unaona, picha inaonekana nzuri tu kiasi ambacho nikiongea na mgonjwa atafahamu tatizo ni nini. Kwa hivyo sikio lipi linauma? Sikio gani linauma? Kwa hivyo kikawaida yeye mgonjwa wangu huyu kasema sikio la kushoto ndio linamuuma. Kwa hivyo akisema sikio la kushoto, kwanza tunaangalia sikio zima, alafu ndo tunaenda. Kwa hivyo ukiangalia kule kwenye monitor, unaona ngoma yake unaiona kidogo, lakini unaona ilivyojaa nta. Kwa hiyo huyu mgonjwa atakuwa hasikii. Huku anasema kuzima huku lakini hapa yote ni nta, na huku kwa chini kidogo nikilazimisha ndio naiona ngoma. Kwa hivyo hayuko salama kiasi hicho, bado ana nta imejaa sikioni, japo kwa sikio hili atasema anasikia, lakini kiukweli anasikia nusu, hasikii kiukweli kabisa.
Rejea tena katika Afya Kwanza, tunazungumzia matayarisho ya Ramadhan, na kama ambavyo nilikwambia awali, nipo na Sheikh Hamisi Shaban pamoja na Dr. Said Said. Tunazungumzia zaidi katika mfumo mzima ambao tunatakiwa tuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasa katika masuala haya ya ulaji. Sheikh Hamisi, kuna jambo hapa ambalo tumelizungumza awali katika masuala ya kufunga, tukasema kwamba unaweza ukafanya Kwa njia ya mafungu mafungu, labda ukatoka saa 1 mpaka saa 4 ukasema kwamba hapa mimi naanza kufunga, ukaacha. Sasa hebu tuzungumzie katika upande wa dini hii, tutaita funga, tutaita ni kitu gani? Karibu.
Bismillah, alhamdulillah. Wallahi swali zuri sana. Hii itakuwa ni kujizuia kula tu kwa masaa machache na haitakuwa funga. Kama tutarudi tena katika definition yetu ya funga, inaanza pale alfajiri ya ukweli mpaka pale jua linapochomoza.
Ninapozama.
Kwa hizi ndio nyakati za funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana yake mtu kama atapata matibabu ya kidaktari katika wakati huu, wakati na kati pasina jua kuzama, anahesabika mtu huyo funga yake imetenguka. Sababu funga inatenguka kwa yale mambo tuliyoyasema, ima kwa kula au kunywa, au inatenguka kwa kuingilia mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo hiyo haitohesabika kuwa ni funga ambapo kwamba itakuwa imepatikana vitenguzi hivyo vitatu. Vitenguzi ni vitatu: kula, kunywa, kuingilia. Inahesabika funga ya mtu tayari imeshatenguka. Kwa hiyo haitokuwa funga, anahesabika kuwa kajizuia tu kula na kunywa kwa masaa fulani. Na funga hiyo inapotenguka kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya mashauri ya kidaktari, kwa sababu ya hali ya yule mhusika, na ni wajibu wake kusikiliza madaktari ambao kwamba ni waaminifu Waislamu na wanajua taratibu za kiafya. Atahitajika mtu yule kufanya kama Qur'an ilivyomwagiza, fa'iddatun min ayamin ukhar, aje asubiri Ramadhani imalize, aje alipe katika masiku mengine, Mwenyezi Mungu akimpa siha na afya njema. Kwa hiyo mgonjwa ambaye kwamba tuna matarajio inshallah biidhnillah atapoa, anachotakiwa aje alipe katika masiku yajayo.
Sasa sana katika hilo tu tunaingia katika upande mwingine. Dini inatupa mafundisho gani katika hii namna sasa ya kuftari? Tayari tumefunga hapa, tunaingia sasa katika iftar. Bado tupo katika ule ule mrengo wa ulaji. Tutataka tuweke sawa hapa.
Naam, naam.
Dini inatupa mafundisho gani na maelekezo gani hapa?
Bismillah. Wallahi ulaji nao ni sehemu katika dini. Na watu wasije kadhania kuwa ulaji ni kitu cha kujistarehesha. Ulaji ni starehe na ni zaidi ya starehe. Ni mfano wa kusema kwa mtu asijakatarajia kuoa au kuolewa ni sehemu ya kustarehe tu, bali ni zaidi ya starehe, ni ibada kwetu sisi. Kula, kunywa kwetu sisi ni ibada, na ndio maana imekuja katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha uqimatil isha wa quddimatil asha faqaddimu al-asha ala al-isha. Madamu sala imekimiwa ya ishai, lakini chakula kimeshaandaliwa, swali tuulizane kabla sijaisomaliza hii hadithi, unadhania kwa ushauri wako na ushauri wangu tumwache daktari, yeye daktari atatupeleka tushapajua, lakini mimi na wewe chakula kimeshawekwa mezani pale cha usiku na sala tayari imeshakimiwa, sio imeadhiniwa, ishakimiwa, maana yake Allah tayari pashakimiwa. Unadhani kipi tukifanye, mtangazaji?
Mimi nafikiri tule kwanza, kwa sababu tutakosa ile atumanina kwenye swala.
Tule kwa basi kwa daktari kwenye swala sahihi hiyo. Na hiyo ndio Uislamu ulivyosema na ndivyo fatwa ilivyokuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema qaddimu al-asha ala al-isha, anzeni kwanza kula alafu ndo muende katika ibada ya swala. Sunna na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an yuftiru bitamri, mtu afungue mwanzo kabisa kifungua kinywa afungue kwa kutumia tende.
Sallallahu alaihi wasallam. Tende.
Fa in lam yajid fa ala alma, ikiwa kakosa basi aanze kwa maji, aanze tende ale, halafu atafute na maji.
Maji. Maji.
Lakini hapa nataka nizungumzie kitu kimoja. Maelekezo ya Kiislamu yanasema kuwa la yazalu nnasu bikhairin, Waislamu wataendelea kubakisha katika thawabu, ma ajjalu liftar, kwa sharti la kuwa wataharakiza kuftari, wataharakiza kufungua kinywa. Kwa hiyo wakati jua limeshazama usichelewe. Jua likizama tu, sababu mwili unahitaji sasa. Kwa madamu mwili unahitaji, usiucheleweshe, upe kile ambacho kwamba kinahitajika. Kwa cha mwanzo na cha fasi ni mtu anatakiwa afungue kwa kitu kidogo, sio tena ajishindilie kama kitu gani. Falyuftiru ala at-tamr, afungue kwa tende. Fa in lam yajid fa ala al-ma, ikiwa amekosa basi aanze kwa maji.
Maji. Asante sana daktari.
So aanze kufakamia vipopo tena na tambi tena na maghasia mengine kidogo kidogo inshallah.
Asante sana. Tuje katika upande wa daktari. Sunna inatuelekeza hivyo kabisa katika upande wa kufuturu. Katika upande wa kisayansi hii wanaithibitisha vipi katika kuanza kifungua kinywa kwa kutumia tende ima upate maji?
Okay.
Haya, ukiangalia mtu amefunga siku nzima, kakaa siku nzima hajala chochote, nishati mwilini imepungua na vile vile maji mwilini yamepungua, na dehydration kwa lugha ya kitaalamu. Sasa kitu ambacho kinarudisha nishati mwilini haraka na kurudisha maji mwilini haraka ni tende na maji, hakuna zaidi ya hapo.
Tayeb.
Hilo moja. Na kuna vitu vingine vitamu mtu anaweza akala, lakini sio nzuri kama tende. Na hata kama kuna kaimati au kuna vitu vingine vitamu, sikushauri utumie hivyo vitu vitamu, kwa sababu tende ina faida yake nyingi sana ambayo inapatikana mtu akila tende. Ile sukari si kwa sababu kila kitu cha sukari unapata nishati haraka, lakini nayo inaporomoka haraka. Tofauti na tende inakuwa inadumu zaidi, muda mrefu zaidi.
Okay.
Kwa hivyo unaweza hata kama hujala tende nyingi, lakini ikakufanya ukadumu muda mrefu zaidi kuliko kula makaimati, tuseme ukapaka makaimati, then baada ya dakika chache hata kusali tarawehe tena inakuwa tena mtihani. Na wengi tunaona wanakula vyakula ambavyo vina sukari nyingi au vyakula ambavyo vina mafuta mengi, ikisha inafika time ya sala wanakuwa wazito sana, na ile faida ya sasa ya kufanya ibada siku ya Ramadhani tena inakuwa kidogo mtihani.
Na hapo sasa tuongezee na lile swali la vyakula ambavyo ni vizuri kula kwa mtu ambaye ametoka kwenye kufunga. Ni vyakula gani hapa?
Haya, sasa hapa kwanza nataka niwape formula, manake hata kama siku za kawaida unaishi, formula hii itakusaidia, utakuwa na mwili mzuri, utakuwa hunenepi na inshallah utaishi miaka mingi. Formula yenyewe ni nini? Vyakula vya Mwenyezi Mungu ni bora kuliko vyakula vya binadamu. Nikisema hivi namaanisha nini? Nikisema vyakula vya Mwenyezi Mungu namaanisha kuwa ukienda kwenye ardhi, hivi vyakula vinavyopatikana kwenye ardhi ni moja kwa moja vimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Vyakula vya binadamu namaanisha nini? Vyakula ambavyo vimepitia viwandani, wanadamu wakatia mkono wake. Unga, sukari, vitu vingi ambavyo vinakuwa processed, tunaita processed food. Kiafya sio nzuri sana kama vitu ambavyo vinatoka simple formula vinavyotoka katika ardhi. Kwa hivyo vyakula vizuri sana vyakula ni matunda, salad, mboga mboga. Ukiweza ukaanza na supu, tuseme supu ya salad na ukapata matunda matunda, ukaanza pale mwanzoni, very good. Vyakula vizuri sana. Ikisha tena ukaanza kupata chakula kidogo kizito, ambayo mimi zaidi na recommend ukiweza kula vyakula vizito baada ya kufanya ibada ni vizuri zaidi. Pale iftar ukapata vyakula vyepesi, vyakula vyenye maji maji, ikisha ni vyepesi.
Ndio.
Kila ukiwa na vegetables nyingi na matunda ni nzuri sana, utakuwa na energy, utaweza kufanya ibada vizuri. Then daku sasa ndo ule vyakula sasa vizito zaidi kama mihogo, ndizi ya kupika na vitu vya namna hiyo. Na vyakula ukiweza kujiepusha navyo, najua tumezoea na ni ngumu kuacha, ni vyakula ndio hivyo tunaita processed food. Makaimati, vyakula ambavyo vimepikiwa sana katika mafuta na vyakula vyenye uwanga, unga mweupe.
Mafuta.
Kama unataka kula unga ni vizuri kawa unaita brown flour, unga ule wa brown ule, unga uliokobolewa, uliokuwa haujakobolewa sio.
Yeah. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba kwa sababu mwezi wa Ramadhani tumekuwa ni watumizi wingi wa mafuta. Unaweza ukaweka lita 5 ya mafuta siku 3 imeisha. Yes, kwa kupikiwa vyakula vingi vya mafuta. Hii ina athari gani katika afya?
Kusema la ukweli, mafuta ambayo hasa wengi tunayotumia sio nzuri kwa afya. Tukiondoa Ramadhani, hata siku za kawaida, na maradhi ukisikia ya pressure, maradhi ya cholesterol, mengi yanatokana kwa haya mafuta ambayo tunatumia. Kama unataka kutumia mafuta, yapo mafuta mazuri ya kutumia. Mafuta mazuri, mafuta ya zaituni.
Best, one of the best oil, katika mafuta mazuri sana ya kutumia. Of course bei yake ni juu kidogo, ni ghali, lakini nayo afya nzuri nayo wala hakuna sehemu. Mafuta mengine ni natural oils ambayo inapatikana katika matunda. Kwa mfano avocado ina mafuta ambayo ni mafuta ambayo hata ukitumia mwili unapungua uzito, hauongezeki uzito. Very good. Okay, ukienda nchi za wenzetu Europe huko, maparachichi ni ghali kupita kiasi, very expensive, kwa sababu wanajua faida yake. Wamefanya research, wameona faida yake ni kubwa sana, wanaita ni superfood, vyakula ambavyo vina faida kubwa sana. Sasa ukiona salad ambayo una maparachichi, alhamdulillah, kwetu maparachichi ukikompea na nchi nyingine sio ghali kivile, sio rahisi, lakini sio ghali kivile. Kwa hivyo mafuta kama yale yanakuwa vitu vya kukarangiza sio vizuri sana vyakula kiafya. Kama unaweza kuavoid ni bora zaidi.
Asante sana. Kuna wale ambao muadhin wa magharibi anaponadi wao cha kwanza ni sigara. Maanake hili ndio jambo la kwanza wao wanakwenda kulifanya. Tuanze katika upande wa kiafya, lakini pia nitampa nafasi Sheikh Hamisi atuambie na katika upande wa dini, kujiangamiza mwenyewe hii inaleta athari gani katika dini? Tuanze katika afya, uvutaji wa sigara, kwanza tu kufungua basi unaanza na sigara yako, ina athari gani?
Kwanza kabisa, kama mtu unavuta sigara, ushauri wangu nitamwachia Sheikh hapa azungumze kidini, lakini ushauri wangu jiepushe sana na sigara.
Tayib.
Nakumbuka nilipokuwa nasomea udaktari, ukipewa mtihani, tukiulizwa swali, kitu gani kinasababisha maradhi haya, kama nikiwa sijui jibu nikiandika sigara, basi kwa asilimia kubwa napata right, kwa sababu sigara inasababisha madhara mengi sana kiafya sana.
Sigara. Tayib.
Kwa hivyo na mtu hujala siku nzima, ikisha wakati wa Ramadhani unaanza na sigara, maanake unaingiza sumu mwilini katika mapafu, madhara yake ni makubwa sana. Kwa hivyo hata ile kinga ya mwili wakati ule haiko vizuri, na wewe unavuta na sigara tena juu, maanake yani ni madhara yake kusema la kweli ni makubwa.
Asante sana. Shamisi, tuje kwa upande wako.
Wallahi uvutaji wa sigireti maarufu, maarufu sana katika miji mingi ya Waislamu. Sasa unajua kama alivyozungumza mwanzo daktari, dini ndio daktari. Dini ndio daktari wenyewe na dini ndio siha na afya yenyewe. Kwa Uislamu unahamasisha watu wake wawe wazima wa afya, na Uislamu unapinga mtu kutumia kitu ambacho kwamba kitamuondoshia siha na afya, haramu. Kwa hii tu inatosha kwa uvutaji wa sigireti si jambo ambalo kwamba linashajiishwa, bali ni jambo ambalo kwamba linaharamishwa. Sisi tumesoma kwenye Qur'an Karim, Qur'an imetuambia kwa wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, msijipeleke wenyewe wenu kwenye mambo ya hatari. Jambo shambo lina hatari na limeandikwa hasa jambo hili, sijui uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Maana wale waliotengeneza tayari wameshakupa uthibitisho, washathibitisha kuwa ni hatari, na Qur'an ishasema wala tulqu bi aydikum ila tahluka, msiende kwenye jambo la hatari, lakini mwenyewe kaamua kwenda huko huko. Kwa hiyo hili ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri na baraka na atuhifadhi na ahifadhi vizazi vyetu ya Rabbi, na mwenye ada hii na mazoea haya inshallah, pengine kwa Ramadhani hii na kwa aya hiyo ya Qur'an Karim inaweza kuwa ni sababu ya kujiondosha katika sehemu hiyo na kuja katika sehemu ya salama. Lakini vile vile wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msije mkafikia hatua ya kujiua. Na uvutaji wa sigireti sasa na kujitia kitanzi hata. Kwa sababu wanasema uvutaji wa sigireti, daktari naye anajua zaidi kuwa ni moja kati ya vitu vinavyosababisha vifo duniani, na Qur'ani ishasema wala taqtulu anfusakum, msijiue, inna Allaha kana bikum rahima. Si kujinyonga tu, kujinyonga kajichukua kitanzi akajiweka hapa akajifanya anapojua yeye mwenyewe, haram. Na haramu vile vile uvutaji wa sigireti, maana unapelekea katika hatari ya kuukosa uhai wako, na uhai katika Uislamu hutangulizwa mbele kuliko kitu chochote. Na ndio maana uuzaji wa sigireti haramu, achilia mbali kuvuta, kuuza sigireti haramu.
Tayeb.
Wallahi alazim, ndio kwenye Qur'ani imekuja waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an, yoyote ambaye kwamba itakuwa ni sababu ya kumsababishia mtu kupata uhai na usalama, basi anahesabika kana ya kwamba dunia nzima ameienezea usalama na uhai. Sasa wewe unauza sigireti, wenzako wanakufa, haramu, haijuzi kuuza sigireti. Na wale ambao kwamba wanawakodisha watu maduka, Wawaambie hasa kama unauza sigireti haifai. Kuuza sigireti ina tofauti na kuuza ulevi, kwa sababu ulevi haramu na ile sigireti halikadhalika haramu. Na katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema mjumbe wetu na mbora wetu wa daraja kuwa la dharara wala dhirar, ni jambo la hatari na la haramu kubwa sana kuingia kwenye madhara au kumuingiza mwenzio kwenye madhara, kuingia kwenye hatari au kumuingiza mwenzio kwenye hatari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa uuzaji wa sigireti unamuingiza mwenzako kwenye hatari, na uvutaji wa sigireti unajiingiza mwenyewe kwenye nini?
Kwenye hatari.
Ni hatari. Sasa tutamwambia vipi mtu ambaye kwamba akaambiwa afungue kinywa kwa tende au kwa maji, yeye anafungua kinywa kwa haramu, kwa sigireti? Sasa huu si mtihani huu? Lakini inshallah ndo Ramadhani ni sehemu ya kama ni short course ya kumfanya mtu awe makini, arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kajizuia toka alfajiri hajavuta sigireti, asubuhi hajavuta sigireti, mchana hajavuta hiyo sigara, jioni hajavuta hiyo sigara, magharibi amalizie tu inshallah kwa siku 29 30, akiweza kwenda na mwenendo huu mzuri, basi binadamu huwa siku zote akiamua kuelekea pahala fulani kufika penye nia, wanasema pana njia inshallah.
Pana njia. Tunaweza tukampa mbinu ya mtu ambaye anataka kuacha sigara. Inawezekana kuna mtazamaji anatuangalia na anatamani kuacha hii moja kwa moja. Sheikh Hamis na Dr. Said, hebu tumpeni mbinu huyu ili sasa achane nalo hili jambo.
Wallahi daktari nadhani anaweza akaeleza mbinu nyingi zaidi, lakini mbinu ya kwanza ni funga. Hii funga hii, madamu kaweza kujizuia kuanzia asubuhi mpaka jioni, amalizie wakati uliobakisha ni mdogo zaidi kuliko wakati alo. Maana tunasema kwenye Kiswahili kashakula ng'ombe mzima ati huyu, kabakisha huo mkia ndio umshinde. Kwa hiyo toka asubuhi mpaka jioni kaweza kujizuia na swala hili, kwa nini asimalizie palipo bakisha? Lakini mbinu nyingine iliyokuwa kubwa zaidi, kujua jambo hili haramu, kujiingiza kwenye mashaka, kujiingiza kwenye haramu, kujiingiza kwenye nuksi. Kwa sababu sigireti, achilia mbali kwa uharamu, kwa unajiingiza katika mabalaa, bali ile pesa yako unahesabika wewe unanunua haramu. Kwa hiyo ile pesa yako unaitia nuksi. Na ndio maana utakuta watu wanasema tubariki, hatuendi mbele, mimi pesa zangu sijui nazitumia vipi, mimi sijui. Mwingine anasema ana shetani, ana jini, ana Firauni. Kumbe si jini wala si shetani wala si Firauni, zile pesa zake kila wakati ananunua vitu vya haramu. Kwa sababu kwa siku anaweza kutumia masigireti ya anaona ni shilingi 100 au shilingi 50, wanajua bei yao zaidi kuliko hata mie. Lakini kwa mwezi akizipigia hesabu, kwa mwaka akizipigia hesabu, na kwa siku anatumia mapakiti mangapi? Kwa hiyo zile pesa zenyewe tunazitumia katika njia haram, na siku ya kiyama mtu ataulizwa an malihi fima anfaqahu wa fima iktasabahu wa fima anfaqa, umepata wapi pesa yako na umeitumia vipi? Kwa hiyo moja kati ya njia ni mtu kuwa na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua mimi nitasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa aache sigara kwa lengo na dhumuni la kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah tabarak. Tayib. Dokta, tuna mbinu nyingine yoyote?
Okay, labda kwanza kama wewe unakutana na changamoto hiyo ya kuvuta sigara, tunamuomba Mwenyezi Mungu akusahilishie kwanza, kwa sababu sometimes tunasema kwa ukali na nini, na wengine wanahangaika kweli wanataka.
Amin ya Rabbi, amin.
So formula yake inaweza kachukua muda mrefu, lakini nitatoa story moja tu, pengine watapata funzo. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anahangaika sana kuacha kuvuta sigara sana, kishafanya kila namna, kahangaika, mwisho akaona kama haiwezekani, lakini akaambiwa kuna mtu mmoja hodari, ni mwanasaikolojia, ataweza kukusaidia
Kacha.
kuacha kuvuta sigara. Sasa kitu akampigia simu yule, akakaa naye appointment na nini. Sasa ile siku ambayo anakutana naye, kabla ya kuingia ndani ya ofisi yake, akaa nje anavuta za mwisho mwisho. Sasa yule bahati nzuri akamuona, akaambia, mbona hujaingia huko nje, unafanya nini? Ah, ndo navuta za mwisho mwisho. Akamwambia, kama unavuta za mwisho mwisho, ina maana unaona kuwa hutopata fursa ya kuvuta tena, bado unatamani kile kitu, ndio maana unavuta ya mwisho mwisho. Na huwezi ukaacha mpaka ukichukie kile kitu na uone maumivu kuvuta na sio furaha. Akamwambia, naomba tufanye kitu kimoja. Wewe si unataka kuvuta za mwisho mwisho, naomba ukanunue pakti 5 za sigara. Nikanunue pakti 5, mimi nimekuja kuacha. Wewe kanunue tu, wewe kanunue. Akanunua pakti, akaja nayo pale ofisini. Akamwambia, sasa nielezee ilikuwaje umeanza kuvuta sigara huku unavuta? Ni hadithi huku unavuta. Basi na yeye anaona raha anavuta huko na kwa sababu ndo anapenda kuvuta.
Mwisho akamwambia, naona hizi pakti ziko nyingi, nataka uvute mbili mbili, usivute moja. Sasa yeye akafanya kinyume chake, akawa anamvutisha nyingi. Mwisho akamwambia, naona mbili hazitoshi, vuta nne nne. Alimradi ilifika wakati kuwa anavuta anaumia humu ndani. Kaambia mimi basi, endelea kuvuta. Mimi basi sitaki tena. Wewe si unavuta za mwisho mwisho.
Za mwisho mwisho.
Endelea kuvuta. Mpaka ilifika wakati sivuti tena, huwezi ukaniambia mimi nivute. We nani hata uniambie niendelee kuvuta? Ambia sasa umejua maumivu ya kuvuta. Kwa hivyo point ninayotaka kusema kuwa kama hujaona ni kitu kibaya na kikakuumiza kile kitu kufanya, hautofanya. Kwa hivyo kuona ni haramu na kuwa inaweza kukupelekea pabaya siku ya Kiyama, huenda ikawa labda ndo chachu ya wewe kuacha. Hilo moja. Pili, kutamani kuacha. Kama hutamani kuacha, unasema tusiwezi, hiyo ni kesi nyingine. Maanake utafanya nini tena? Lakini vile vile uwe na hamu ya kuacha. Inawezekana mtu anahangaika kuacha kitu, lakini ile hamu Mwenyezi Mungu anaweza akakurahisishia. Na hapa nitamwachia Sheikh na masuala ya dua na nini na Ramadhani, muombe Mwenyezi Mungu dua, pengine akakusaidia inshallah.
Ya, inshallah. Naam, Shamis, kuna namna ya kufanya katika upande labda wa kupata dua au ufanye nini kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili manake unaiacha moja kwa moja?
Naam. Wallahi dua ni ibada moja. Pili, kwa chap chap na kwa haraka haraka, halafu jingine dua wasema inna dua inna alqadara wad-dua yatasaraani fil fadha. Dua na makadari, takdiri zile. Dua na takdiri, makadirio yalokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa binadamu, dua na makadirio hutokezea vita vikubwa sana baina vitu viwili hivi. Yatasaraani, vinapambana. Tayib. Fayaghlibu dua wal qadar, lakini mwisho wa mwisho dua inashinda. Kwa hiyo kama alikuwa kakadiriwa huyu mtu avute sigireti mpaka, lakini kama atakuwa anakithirisha dua, basi makadari inshallah biidhnillahi yatashindwa na dua. Kwa hiyo moja kati ya njia nyingineyo ya kuweza kuacha sigireti ni mtu kuomba dua kwa ikhlasi, anaomba huku analia, na hususan dua ile ya usiku, zile za usiku zile, ana ya Rabbi mie, ya Rabbi, ya Rabbi, analia, maanake awe anahisi uchungu na anaona hatari na anaona ghasia na anaona ndio watu wote hawanijali, hawanithamini. Kama unajua, kama mtu ni mwanamume yuko na mke, bila shaka mke atakuwa lile jambo analichukia, anamkataza, haoni kuwa ni jambo baya kila wakati katika hali hiyo ya dua. Kwa hiyo dua ni jambo muhimu sana kuomba yeye mwenyewe kama yeye. Alafu nyinginezo inshallah atafute wale wahusika wa madua mbalimbali, awaombe, jamani nifanyeni visomo hapo makombe manini na mambo mbalimbali ambayo kwamba yanasema kwenye kwa wale wasomaji.
Asante sana. Muda wetu umebaki mchache sana katika hili. Kuna kipengele kimoja hatujakigusia bado hapa katika upande wa afya, lakini pia tukiangalia katika upande wa dini. Kuna watu ambao tunaingia katika wakati wa kula daku. Kwanza tuanzie na Sheikh Hamis. Kuna mafundisho gani katika upande wa ulaji wa daku huu na kuna msisitizo gani katika umuhimu wa kula daku? Karibu.
Wallahi ndugu mtangazaji, kula daku ni kinyume cha kufutari. Tumeambiwa tuharakize sana kufungua vinywa, lakini kinyume chake tumeambiwa tuchelewe kweli kweli kula daku. Yaani ukila daku hakuna kulala tena, unalala nini? Unakula daku, ukimaliza unakwenda kwa msikitini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametilia msisitizo maana hii pale aliposema la yazalu nnasu au la yazalu ummati bikhairin, umma huu utaendelea kuwa katika khairi na thawabu, ma ajjalu al-iftar, maadamu wataharakiza kufungua vinywa, wataharakiza kuftari, wa akharu sahur, na wachachelewesha kula daku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kuchelewesha kula daku ni katika sunna zilizokuwa kubwa sana na ni katika sunna alizokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaziendeleza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye alikuwa anakula daku ndani ya msikiti wake, alafu akimaliza kula daku ndo panaadhiniwa adhana ya sala ya nini? Ya alfajiri.
Alfajiri.
Anamaliza daku panaadhiniwa adhana ya alfajiri. Ndio maana katika kisa cha bwana mmoja sahaba anaitwa Yahya bin Ma'in aliingia katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, faraa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa ashabahu yatasaharun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipoingia msikitini kamuona mjumbe wa Allah na masahaba wamekaa kitako anakula daku. Yule sahaba alipoingia akahisi kama muda wa kula daku tayari umenini, umeshamaliza. Mtume Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akalihisi jambo hili kwenye uso wa yule sahaba, akamwambia yule sahaba, halumma ila taamina, njoo ukae kitako ule nasie. Yule sahaba akasema, inni saim, mie nimefunga. Anaonekana kala daku mapema ati huyo, mie nimefunga. Mtume akamwambia, wa nahnu naqsidu siyama, na sie tuna makusudio ya kufunga, walakinana muadhinana hadha fi basarihi shay'un au su, lakini adhana uloisikia muadhini aloadhini kajisahau, si adhana ya alfajiri sahihi, ni adhana ya kwanza ile adhana ya kwanza, na hiyo adhana uloisikia ni adhana ya kwanza, lakini ya pili bado, njoo ule.
Tayeb.
Kisha ndo akakaa kitako akala na wenzake. Kwa kuchelewesha kula daku ni jambo muhimu sana. Na kwa nini tunachelewesha kula daku? Ili tupate nguvu ya kusonga mbele na funga asubuhi na mchana. Lakini kinyume chake sisi mara nyingi, kusema kweli, kwa masikitiko makubwa, tumeacha sunna hizi za kuchelewesha kula daku na kuharakiza kuftari.
Iftari.
Sisi tunafanya kinyume chake, tunachelewa kuftari, tunaharakiza yani kinyume nyume kabisa na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kula daku. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kwa vile sisi tunataka thawabu, tunataka kheri, tunataka tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, na tumeambiwa tukumbushane mambo ya kheri, ndio katika jumla kukumbushana inshallah. Bila shaka na daktari na wewe leo na piga picha wetu, tukijaliwa leo tafutari mapema sana na tutachelewa kula daku inshallah.
Kabisa. Inshallah khairi. Dr. Said, kuna wale ambao wanakula daku saa 7 au saa 8 usiku na akimaliza hatua inayofuata ni kwenda kulala moja kwa moja, sio kupa muda mwili au kile chakula kiweze kufanyiwa ile digestion vizuri kabisa. Hili litakuwa lina athari gani kiafya, na kwa upande wa afya, je, mnashauri nini katika swala hili la daku?
Okay, kitaalamu haipendezi mtu kula ikisha kalala hapo hapo. Kuna kitu atapata kinaitwa indigestion. Ile digestion yake inakuwa haiendi vizuri, ndio mtu anakuta mara nyingine tumbo limefura, pata hewa nyingi tumboni ya magesi na manini, yote kwa sababu digestion katika mwili huwa haifanyiki vizuri. Na kama unavyoona dini huwa haipingani na afya. Mtu akishamaliza kufutari, kama anaenda kusali, kuna movement ya mwili inatokea, na ile movement inasaidia digestion ya mwili kutokea. Labda jambo jingine la kuongeza wakati wa kula daku, kula vyakula ambavyo vitaweza kudumu muda mrefu katika funga yako. Na vyakula hivi mara nyingi ndo hizo ambazo tunasema sio processed food, sio vyakula vyenye sukari nyingi ambazo zinapandisha sukari haraka, ikisha ile sukari inashuka haraka, baadaye unajikuta siku nzima una njaa. Yeah, kwa hivyo kiufupi ndio hivyo.
Asante sana, umezungumzia tende. Kwa hiyo moja kati ya vitu vizuri katika ulaji wa daku pia tende, kwa sababu inakwenda kukaa muda mrefu katika mwili.
Ndio.
Asante sana Shamis, tunakamilisha, tuje kwa upande wako. Unatushauri nini katika mfumo wetu wa maisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Wallahi, mfumo mzuri wa maisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mtu kujikisia katika swala zima la kula. Kama tulivyoweza kujizuia kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi tuendelee kufanya makisio mazuri wakati ule wa usiku ambao kwamba Qur'ani imetupa ruhusa. Allah anasema kulu washrabu, endeleeni kula wakati huo wa usiku, endeleeni kunywa wakati huo wa usiku, hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, mpaka pale alfajiri ya ukweli itakapochomoza. Lakini haimaanishi tena tushindane na vyakula, no, tufanye mambo kwa wastani. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema khairul umuri awsatuha, jambo zuri la Muislamu ni mtu kuwa kati na kati, asile sana mpaka tena ikawa makuruhu, wala tena asifanye mambo tena ule akala kachori moja ikawa tena hataki kula tena, no, awe kati na kati. Hiyo ndo bora zaidi. Khairul umur awsatuha, jambo bora kwa Muislamu ni kuwa kati na kati na kati.
Asante sana katika hilo Dr. Said, kwa upande wa kuimarisha afya na kuweza kuimudu ile funga, tushauri katika ulaji sasa.
Haya, sitopikana sana na Sheikh hapa. Jambo tu la kuongezea, Mwenyezi Mungu anasema halalan tayyiban, halali na kizuri.
Naam.
Mimi nitasisitiza vile vile katika vyakula vizuri ambavyo kama nilivyotaja mwanzo, vyakula vya Mwenyezi Mungu ni vizuri kuliko vya binadamu.
Naam, naam.
Tayeb.
Vile vitakupa afya nzuri. So tukianza jambo la mwanzo, kula kwa kiasi kama alivyosema Sheikh, usile sana. Jambo la pili, kula vyakula ambavyo vina siha zaidi.
Punguza vyakula vya sukari sukari, punguza vyakula vyenye kukarangizwa sana. Mara moja moja sio mbaya, lakini ukiweza kuacha ni bora zaidi. Utaishi miaka mingi inshallah, mwili wako utakuwa mzuri, hutonenepa sana, kiafya vile vile utakuwa vizuri. Hata kuna watu wengine wanene tunawaambia tu wale vyakula gani, bila kufanya mazoezi wanapungua sana uzito, na itawasaidia inshallah.
Asante sana, mimi ni washukuru sana katika hili na imani pia mtazamaji amepata faida kubwa sana katika haya ambayo tumemsogezea kwa siku ya leo. Mtazamaji, ni Afya Kwanza, tunatamani kuendelea lakini muda hauturuhusu tena. Nasema alwakti kaswaif, wakati ni upanga bwana.
Naam, kweli.
Shindana nao basi utakukata tu kurejeshi nyuma. Hadi wakati mwingine katika Afya Kwanza, nilikuwa naye Dr. Said Said, lakini pia Sheikh Hamisi Shabani, yeye anatoka pale Istikama Mother Care. Mimi ni Hilal Omar, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili tumshukuru sana Dr. Naufal Kasim kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunakuwa sambamba katika vipindi hivi vya afya na wewe kukuletea faida kubwa sana, na wote ambao wamehakikisha kwamba kipindi hichi kinakwenda vizuri kabisa. Hadi wakati mwingine katika Afya Kwanza, na pia tunatakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Zanzibar Cable Television.